Katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo furaha sana kupata nafasi hii ya kusema pamoja nanyi katika hafla hii maalum ya wahitimu wa shule ya sekondari hapa Migungani. Majina yangu ninaitwa Geofrey Paul Kitund ama GPK. Tuko hapo. Geofrey Paul Kitund ama GPK ni afisa uhifadhi mwandamizi toka Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, pande wa kanda ya magharibi. Are we together? Tuko pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi ya shule, mkuu wa shule, nilipofika hapa nimejifunza vitu vingi kwa muda mfupi, na nilipoona umeme umekatika nilihurumia umeme unaokatika baada ya kukutana na mainjinia mahiri waliotupitisha katika mifumo ya kutengeneza umeme ambao haukatiki katiki. Makofi kwa wale mainjinia ambao nimekutana nao muda mfupi wakati wanaonyesha uwezo wao wa kutengeneza mifumo ya kusimamia umeme. Nipende pia kuwashukuru na kuwapongeza wazazi kwa namna ambavyo wanashirikiana sana na uongozi wa shule, hasa katika kusimamia gharama zile ambazo serikali inafanya, lakini na wao wanasapoti. Tunawalipa walimu wa ongezeko, walimu ambao wameongezeka kuwasaidia watoto wetu kwenye kuwapa maarifa, lakini pia tumechangia kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, baadhi ya madarasa. Ninawapongezeni sana sana sana, na hasa yule ndugu yetu ambaye anasimamia ukusanyaji wa michango na kamatana mashati. Usimame tena wakupigie makofi mengi mengi tafadhali. Inawezekana wakati unakamatana nao wanachukia chukia, lakini wewe umejiwekea alama mbele za Bwana. Amen. Kwa usichoke katika kutenda mema, maana utalipwa kwa wakati wake usipochoka au usipokata tamaa. Lakini pia nitoe salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kiasi cha fedha kingi ambacho ametoa kwenye shule hii pamoja na maeneo mengine mengi kwa ajili ya kusapoti mambo ya elimu kwenda mbele. Yako madarasa ya Uviko nimeyaona hapa, na ziko fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amechangia kwenye shule hii zaidi ya milioni 400, zaidi ya shilingi milioni 400,400,000. Ni fedha nyingi sana. Tumpigie makofi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na maeneo mengi yanayohudumiwa, lakini Migungani ikawa ni miongoni mwa maeneo ambayo yamehudumiwa. Lakini pia nimeona wahitimu wameonyesha show mbalimbali hapa na wengine wameonyesha categories mbalimbali. Nimeona watu wa mahotelia, nimeona watalii, nimeona watu mbalimbali ambao wamepita hapa kuonyesha namna ambavyo ni mahiri katika maeneo mengi kutokana na mafunzo ambayo wameyapata hapa shuleni. Na nimesikia katika hotuba au risala ya wanafunzi wametaja mambo mbalimbali ambayo wanahitaji kuona sapoti, na vile vile nimepata kutoka kwa mgeni rasmi risala yake jinsi ambavyo ameiwasilisha. Kabla sijasema neno katika eneo hilo, nipende kutoa nasaha chache kwa ajili ya wahitimu, kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya wote ambao wamealikwa kwenye mahafali hii pamoja na wanafunzi ambao wamebakia. Wahitimu wetu ambao mnasubiri sasa kufanya mitihani, kama kuna kitu wazazi wanakisubiri kwa hamu, kama kuna kitu walimu wanasubiri kwa hamu, ni kuona mnafanya vizuri kwenye mitihani yenu. Na Biblia inasema katika Mithali 23:25, na Wafurahi wazazi wako, baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Utamfurahishaje? Kwa kufanya vizuri kwenye mitihani yako, na itakuwa ni mashangilio makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi tu kufanya vizuri kwenye mitihani kama hali ya nidhamu iko chini. Walimu wametuhakikishia kwamba wamewafundisha vizuri na masuala ya nidhamu yako juu. Kwa hiyo tunawatia moyo kujitahidi katika siku zilizobakia kuweza kufanya vizuri ili walimu pamoja na wazazi waweze kufurahi katika matokeo ambayo mtaenda kufanya mitihani. Baada ya kufanya mitihani yenu, mtaenda majumbani, wengine watakuwa hapa Bunda, wengine watasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Ni muhimu sana mtakapokuwa katika hayo maeneo mnasubiria kupata matokeo yenu na kujiandaa kwa ajili ya kuendelea katika masomo yenu ya juu, mkajitunze na kujihifadhi ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo alipoligundua hilo akawaandikia Wakorinto wa kwanza 15:33 akasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Mtaenda huko mtasikia maneno mengi ya watu ambao sio waaminifu, watawadanganya na kuwaletea matatizo ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo msidanganyike. Mazungumzo mabaya yakianza, wewe unajikata. Hebu sema unajikata. Au unamkata upepo. Unamkata upepo. Hapo je? Haya, sasa wanafunzi mnaomaliza, hawa walimu waliokuwa wakiwafundisha msije mkawasahau. Muwakumbuke katika mema yote. Wagalatia 6:6 anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Kuna watu watakuwa mawaziri hapa, kuna watu watakuwa mikoa, kuna watu watakuwa watendaji wakubwa katika serikali. Ukiwa umepata nafasi usiwasahau walimu. Pita hapa, saa zingine acha sukari, watakunywa chai kwenye staff room. Haleluya. Hapo nawapigia debe walimu, lakini wenyewe hawanipigii debe mimi. Hapo kuna watu watakuwa wakubwa hapa. Lakini siku nyingine unaleta hata maboksi ya kusaishia mitihani. Si unajua nyekundu zile unawaletea ofisini, wanasaishia wanafunzi wengine. Mkiwa katika mitihani yenu, naomba mwe na utulivu wa hali ya juu sana. Watu wengi wamepoteza nafasi wakiwa tayari dakika za mwisho wanaenda kumaliza. Na kwa hiyo Mtume Paulo pia akaliona hilo, Wakorinto wa kwanza 15:34 akasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Maana watu wengine hawamjui Mungu. Hapo darasani kwenye mtihani kuna mtu hamjui Mungu, unaona anaanza kupepesa pepesa macho, anaweza kukupelekea na wewe ukatolewa nje ya mtihani. Kwa hiyo tumia vizuri akili kama ipasavyo, wala usitende dhambi. Usiruhusu mtu akutoe kwenye mazingira mazuri ya utulivu ambayo yanatengeneza maisha yako, yanatengeneza future yako. Hilo ni muhimu kulizingatia. Na neno la mwisho kwenye eneo hilo, Yohana 12:35, Biblia inasema basi nuru ingalipo pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu munayo hiyo nuru, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui yaendako. Elimu mnayoipata hapa, mlioipata hapa ni nuru. Hiyo nuru mlioipata kidogo itumieni, enendeni kabla nguvu hazijaisha, kabla hamjachoka. Kwa lugha ya sasa hivi, kidato cha 4 ndio standard 7, ndio standard, ndio cheti cha kwanza utaulizwa kila mahali. Wakitaka kuandikisha NIDA wanakuuliza kidato cha 4. Sasa unaweza kushindwa kukitoa, maana yake unakuta na pass mark zilikuwa ziko hafifu. Jitahidi ufaulu vizuri, itakupa nafasi.
Ya kufanya vizuri unapoenda A-level, unapoenda for PhD, for first degree na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hapo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana walimu ambao wamehusika kuwatunza watoto hawa pamoja na wazazi. Mmefanya kazi nzuri sana na mmejiwekea alama ambayo haitafutika. Naomba wanafunzi wahitimu na walioko hapa shuleni tuwapigie makofi walimu na wazazi wetu katika hayo makubwa ambayo wameyafanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kumwakilisha kamishna wa kanda ya magharibi kutoka TANAPA. Kwa sababu ya majukumu aliyonayo ameshindwa kufika, lakini na mimi nimekuja kumwakilisha. Kwa hiyo hayo niliyosema ni ya kwangu mimi. Are we together? Hayo niliyosema ni ya kwangu, yeye hajasema. Sasa aliponituma akaniambia kazi yangu hapa sio kumsemea maneno au kumwekea maneno wakati yeye hayupo. Akaniambia nenda pale, gawa vyeti, wasalimie wahitimu, wasalimie wazazi na wanafunzi wanaobaki, halafu uchukue hiyo risala ya wanafunzi na hiyo risala ya mkuu wa shule, halafu uje nayo. Na mimi namuelekeza hapa mwalimu mkuu, ikiwezekana Jumatatu andika barua ya kushukuru kwamba tulimuona mgeni rasmi alikuja kwa niaba yako, na kwa hiyo tulifurahia kuwa naye au tulichukia kuwa naye. Naleta barua hii ya shukrani pamoja na barua hii naambatanisha na risala ya wanafunzi pamoja na ya mkuu wa shule kwa hatua zako muhimu, na sisi tunakuamini sana Chief Conservator TANAPA Western Zone. Makofi kwake kamanda wa uhifadhi wa kanda ya magharibi kutoka TANAPA. Bwana Yesu asifiwe sana.